Tunaona ya kwamba kuna zile ngurumo ambazo wale malaika saba waliofunua mihuri, nabii mwenyewe anaita walikuwa na hizo ngurumo za mihuri. Sawa sawa? Na nafikiri tulisoma. Hiyo sehemu moja ya ngurumo. Sawa sawa. Alafu kuna ngurumo za muhuri wa saba. Hiyo muhuri wa saba ilipofunguliwa kwa Biblia ilikuwa kimya. Haikusema kitu chochote. Wakati wa nabii ndio akaambiwa sasa, akapewako ufunuo kidogo. Unajua hapa hawakufungua yote. Alipewako tu ufunuo kidogo. Akaambiwa unaona zile ngurumo zilizolia kwa ile Ufunuo mlango wa 10 na Yohana akakatazwa kuandika. Hizo ndizo ziko zinashikilia siri ya hii muhuri. Nakwambia akasema okay. Ndio sasa akasema hizo ziko hivi. Lakini sasa wakati alitaka tafsiri ya hizo ngurumo za hiyo muhuri alikatazwa. Aliambiwa hapana. Akajaribu, akajaribu. Wakati alikuwa amekaa akaona ni kama inaenda, akijaribu kutaka kupata tafsiri hapati. Mungu awabariki sana. Lakini baadaye akaambiwa ya kwamba hizo ngurumo zitajulikana wakati Yesu anarudi.
Amen.
Praise God. Huyo ni nabii akisema niko najaribu kushikashika mimi alafu nitakuja nikusomee ujumbe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri twende vile ujumbe unasema. Kama kuna mengine ambayo sijafikia, pia nataka niyapate. Haina shida. Lakini yale ninakupa ni yale mimi Mungu amenisaidia nikapata.
Amina.
Mungu awabariki sana. Na mimi peke yangu sijajua mambo yote, hapana. Hata mimi pia nikikaa hapo, wewe ukukuja hapa, mimi naye nakula na kila kitu. Sawa sawa. Mungu alichukua huduma ngapi? Tano ambazo zinakamilisha mwili wa Yesu Kristo. Si huduma moja, hapana. Ni huduma ngapi? Tano. Kulingana na Waefeso 4. Paulo anasema wazi ya kwamba hizi huduma tano zilitekwa mateka na Mungu mwenyewe, na ikawa ya kwamba waweze kukamilisha mwili wa Kristo, ili watu wasianze kurushwa rushwa huku na mafundisho ambayo si mazuri. Mungu awabariki sana. Sasa si huduma moja vile wengine wanavyodai kwamba ati mtume, ati sijui mwalimu, ati sijui pasta fulani. Si huduma moja. Hapana, maandiko inasema huduma ngapi? Tano. Ndio wanafanya kazi ya kukamilisha mwili wa Kristo. Mimi nacheza nafasi yangu. Kuna mwingine akija bila anacheza nafasi yake. Mungu awabariki sana. Nitaulizwa kwa nafasi yangu niliyofanya. Kama nitakosa kufaulu, tupu hapo. Kama nitafaulu, safiri. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo, hivyo ndivyo niliweza kutaka wapenzi tuweze kuangalia, kwa sababu hii sehemu imesumbua sana. Imetatiza mpaka imesababisha wandugu wengi tumeanza kufanya mambo ambayo ni kinyume cha Biblia. Alafu wakati unauliza ndugu anakuambia hii huwezi pima na Biblia. Sasa ni Mungu gani ambaye anakufanya ufanye vitu kasoro na maandiko? Anakuambia tu unajua hizi ngurumo hazikuandikwa, na ni kweli hizo hazikuandikwa. Kwa sababu akikwambia itabidi ukubali. Kwa sababu hizo za muhuri wa saba hazikuandikwa ndani. Hakuna. Nabii anasema hakuna hapo. Hakuna kabisa. Na kama unasema ziko gani? Okay, kama unasema ziko, nabii alisema wapi? Mpaka uzilete. Na kama hakuna, bwana si useme vile nabii anasema. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo tuko hapo kunena jinsi kanda inasema. Si vile sisi tunaona, si vile mimi nafunuliwa. Unajua tuna ufunuo wetu. Waachana na hiyo. Wacha niwache yangu. Nione nabii anasema nini. Tuna ufunuo ambayo Mungu alipea nabii. Na hiyo inatosha. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nataka niwaambie tu ya kwamba kitu kilichonifanya nikaona ya kwamba kuna aina mbili ya ngurumo. Tulisoma katika hii kitabu cha Mihuri Saba. Kidogo nirudi tu alafu tufike hapo. Ilikuwa nafikiri ilikuwa ni ukurasa wa 19. 19 ambapo nabii alikuwa anasema tuko tunaenda kwa mihuri sasa. Ninarudia tu hiyo si vizuri kuandika, uliandika jana, pengine kama hukuandika ndio utaandika. Nafikiri nilikuwa nasoma hapa nabii akisema ya kwamba lakini sasa tuko kwenye jambo lingine, sasa tuko kwenye neno, unaona? Kwa hiyo hebu na tuendee moja kwa moja na jambo hilo sasa. Tutafanya hivyo. Tuko kwenye kufundisha.
Nanyi mnaweza kujua jinsi nilivyo na uchovu mkuu wa akili. Unaona? Kwa sababu kama nikifundisha jambo lolote makosa, itanibidi kuja kujibu kwa ajili ya jambo hilo. Unaona? Na kwa hiyo sipaswi kuchukua lile analosema mtu mwingine yeyote. Sina budi, halina budi kuvuviwa. Nami naamini ya kwamba wale malaika saba ambao wanazishikilia hizi ngurumo saba watatujalia. Unaona?
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeye sasa alikuwa ategemea kutoka kwa malaika.
Ah,
Si kuwa kwamba akuje vile alikuwa akihubiri zamani anakuja tu. Ilikuwa aende malaika ampe ndio alete. Akasema sasa hatasoma vitabu kama vile alikuwa akisoma vitabu ya Seventh Day Adventist, ya Smith, sijui.
ndio.
Unajua nabii alikuwa aking'ang'ana akitafuta hiyo.
Ndio.
Lakini hapa aliambiwa wakati alienda Tucson, mlipuko ilipolipuka, malaika saba wakashuka wale, wakamchukua akaingia hapo katikati. Akaambiwa enda kanisani. Na akaambiwa nitakuja, nitakuwa na wewe.
Amen.
Sasa aliporudi kanisani, siku ya kwanza alikuwa anaenda chumba cha kujitayarisha. Anaendelea kusoma. Ukisoma hii ujumbe, alikuwa anateseka sana. Unajua malaika hawakuja tu haraka. Hapana, anasoma, anafanya nini? Hata kuna mahali karibu alikuwa anataka kuingiza mambo ambayo alikuwa amesoma ya watu wengine. Lakini Roho Mtakatifu akaja akasema, si hiyo. Si hiyo. Basi malaika akashuka na akaleta na akampa ufunuo. Sasa alipompa ufunuo ndiye akasema sasa hivi ninajua hii ni ukweli. Sababu alikuwa akipokea kwa Mungu, wale malaika wakileta. Sasa hiyo ilikuwa inaitwa ngurumo kwa sababu kwa mfano nikiuliza nabii anasema ngurumo ni nini?
Ni sauti ya Mungu. Yes. Sauti ya Muumbaji.
Ngurumo ni sauti ya Mungu. Si ndio?
Ndio.
Sasa wapendwa, kitu kilichonifanya mimi nikaona kuna aina mbili ya ngurumo, kwa sababu unaweza kuniuliza ziko wapi? Ziko kwa ujumbe. Nabii mwenyewe ameita malaika hawa walipokuwa akiletwa akifunua muhuri wa kwanza mpaka saba, anasema zilikuwa ni nini? Ngurumo. Kwa sababu kulikuwa na sehemu ya maneno ambayo haikuwa imeandikwa moja kwa moja. Pia hii mihuri pia kuna mambo ilikuwa imefichika. Kwa sababu ilipokuja ilikuja tu farasi mweupe.
Mweupe.
Sasa maana yake hiyo ingine haikuwako. Na hiyo iliyofichwa ndio ilibidi Mungu angurume.
Haiko. C'est ça.
Sababu nabii hakuwa amejua, si hata wakati mwingine alikuwa amehubiri mihuri. Na akasema alichukua 20 minutes amemaliza yote.
Ndio. Yote.
Lakini wakati sasa ilikuja kufunua, ilikuwa maili mingi sana kutoka kwa yale alifanya. Sawa sawa? Yeah. Sasa hizi ndio first part ama sehemu ya kwanza ya ngurumo. Hizo mihuri vile zilivyokuja, kwa sababu ilikuwa ni Mungu anene, achukue hiyo tafsiri alete, achukue hiyo tafsiri alete. Ilipokwisha kufika kwa muhuri wa saba, ndio sasa Mungu mwenyewe akamwambia hii ya saba ni hizo saba za Ufunuo 10. Sasa unaona iko mara mbili. Sasa unapoangalia hapo iko wazi, haiko kinyume, iko wazi. Hii ya muhuri saba na hiyo ya muhuri wa saba. Sawa. Mungu awabariki sana. Sasa nataka kuona gani ndiyo ilifunuliwa.
Oh, sawa.
Kama ilifunuliwa zote sawa, na kama haikufunuliwa yote pia tunataka nabii afanye nini? Aseme.
Aseme.
Lakini sasa hii ya kwanza iliwekwa wazi kwa sababu alikuwa akienda kwa nyumba, malaika anamwambia na anakuja. Hiyo tayari hatuna wasiwasi.
Hakuna.
Ngurumo za mihuri zilifunuliwa, na hiyo ilikuwa kuturudisha kwa maandiko. Mungu awabariki sana. Kama vile tulisoma Seven Church Ages, hiyo nyakati saba, si ilisema hizo ngurumo ambazo ziko ndani ya mihuri saba, si muhuri wa saba.
Ya mihuri. Hapana, mihuri saba.
Yes.
Ya
Very good. Lakini ile ya muhuri wa saba nayo ni tofauti na hii. Hatuwezi changanya. Unaona, ukichanganya italeta shida. Na ndio sababu unaona wandugu wamejaribu kuchanganya mpaka imewaletea shida. Anajaribu kuleta mambo, Unajua hii ni ya kilele sijui nini, lakini sasa kilele yenyewe iko inasababisha mtu anaenda kinyume na neno. Na hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Anachukua neno la Mungu na analiweka tafsiri, alafu ukiona matunda ya maisha ya huyu mtu unaenda kando bwana. Unaweka X. Sababu ukiwa ni Mkristo unaishi kulingana na neno. Huwezi kuishi maisha yako tu. Hapana. Na hakuna ufunuo ambao Mungu ataniletea saa hii kando na vile alipeana huyo.
Hapana.
Kila alichosema ndicho nasema. Na ile ambayo inakuja ambayo sijui, wacha itakapokuja ndio nijue. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ndio sababu nakwambia kuna aina mbili ya nini? Ya ngurumo. Zile za mihuri saba zilifunuliwa, zikaturudisha kwa maandiko. Sawa sawa. Lakini hii ya muhuri wa saba ndio tunataka sasa tutafute leo. Nafikiri tulikuwa tumeanza jana, tulipoanza akasema ya kwamba hizi za muhuri wa saba ambazo zilipiga mara saba, Yohana alipotaka kuandika akaambiwa stop, usiandike. Na tukaambia ya kwamba hakuna hapa. Hiyo hata ufanye nini ndugu? Hakuna. Na pia akisema hakuna ni hakuna. Hawezi sema hakuna na tena iko. Hapana. Na hiyo nitakupa mpaka kwa zile jumbe za mbele 1964 3 kwa mbele. Anakataza. Hata kuna wenye walimuendea wakamwambia, bwana, na hizi ngurumo saba ambazo zilia na Yohana akakatazwa, bwana, si zitapeanwa kwa mtu fulani afunue. Akasema no. Hiyo utakuwa unaongeza juu ya maandiko. Alikataa. Hii mambo si kwamba inatusumbua tu sisi hapa. Ilianzia huko. Nabii alikuwa hai. Walimsumbua tena, nitawasomea hapa, anasema wengi walimuendea. Na hii itakuwaje? Si inapeanwa kwa mtu? Anasema hapana. Hapana. Akasema hizo ziliweza kufunuliwa kwa hiyo mihuri ngapi? Saba. Na ukirudi kwa mihuri saba hapa, kuna yale alinena kuhusu hizi ngurumo. Alinena, lakini wakati fulani ukisoma unaweza enda haraka na ukose kufahamu. Na si ati alituambia tu vizuri. Alipoguzia hizo ngurumo saba akasema hizo zitakapofunuliwa mara moja zitaleta imani ya kubadilisha miili ya watu. Sasa utakuwa katika mwili huu ubadilike na kuondoka. Hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio sababu alificha. Na hiyo haipeani kwa mtu ahubiri. Hapana, hata nabii hangepewa, kwa sababu yeye pia atasikia akiwa huko kwa kaburi. Anaamuka. Wale wako hai pia watasikia tu. Wanaamuka. Wanawekwa pamoja. Nasafiri. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo wapenzi, wacha twende polepole. Nataka saa hii tuone vile nabii anatuambia kuhusu huu muhuri wa saba. Na kuna kitu nataka pia muelewe hivi. Kuna haya maneno matatu. Wa saba, alafu ilikuwa kimya nusu, alafu ngurumo saba, alafu kuja kwake, alafu kunyakuliwa. Unaona hii maneno ni neno moja, na nitawasomea tu hapa, nitawadhibitishia. Muhuri wa saba wakati ilifunguliwa kwa Biblia ilikuwa ni kimya, siko namna hivyo. Wakati nabii alikuwa anaambiwa, akaambiwa ni ngurumo ngapi? Saba. Halafu tena akaongezewa hiyo ni kuja kwake. Alafu tena akaambiwa hiyo kuja kwake ni kunyakua. Si vile alikuja hapo, hapana. Hii ni huyu.
Unajua kuna kitu nataka mtofautishe kuja kwa huyo na kuja kwa huyo. Ni mtu mmoja lakini anatumia miili tofauti. Huo mwili ulikuwa ni theophany. Mwili, unaelewa theophany? Hiyo nguzo ya moto.
Mwili wa utukufu.
Hiyo nguzo. Yes. Hapo neno. Alipokuja alishuka ili ajifunue kama neno kwa bibi harusi. Lakini akija akiwa hivi, akarudi achukue hiyo mwili ambaye alikuja akawekwa msalabani. Akija sasa itakuwa ni kukuchukua. Sasa kumbuka ya kwamba kuna vitu viwili na hapo watu wanachanganya. Sasa mkichanganya itakuletea shida. Kwa sababu nabii anatuambia kwamba tumekombolewa saa hizi na hilo neno. Hilo neno lilipokuja lilikufanya dada ukamjua Kristo, ukajua mimi ni bibi harusi wake, ukamuelewa, ukamjua. Hii ni mambo kama kawaida katika hali ya kawaida ndugu zangu. Hata kijana anapotaka kuoa mwanamke, huwezi kuona tu dada anapita hapo na unampenda, anapita hivi unamwangalia alafu dada unamwambia sasa tuende nyumbani. Hata wewe dada utakubali? Mtu anakushika tu hata kama anakupenda, hata kama unampenda. Tujue mimi wewe ni bibi yangu tunaenda nyumbani. Hapana bwana, haiwezi kuwa hivyo. Kwanza kitu cha kwanza utanena na yeye. Mwambia sister, na unajua sisi hapa hakuna kutongozana. Sawa sawa? Mambo ya kutongozana unajua nikikuona sikuli hata chakula hata nisilali, wacha hiyo maneno. Hiyo maneno wacha. Na pia anatufundisha kwamba kama kijana anaenda kuuliza msichana anamwambia sister, mimi nilikuwa naona kwamba kama Mungu akipenda uweze kuwa mke wangu ambaye tutaishi hapa duniani. Waweza kunikubali? Sasa ndugu anangoja tu jibu. Kama dada atakwambia ndugu, la, usirudie. Usirudie. Ambia dada, Mungu akubariki sasa, ubarikiwe sana. Na unaondoka, unamsalimu na
Basi usimchukie.
na usimchukie. Sababu amekataa. Na dada usiseme la. Alafu tena kesho unasema unajua nilitaka kusema ndio lakini nikasema hiyo waacha hiyo maneno.
Unajua.
Kwa Mungu hakuna la na ndio. Kama umetatanika kitu unafanya, unamwambia ndugu, umeniuliza lakini nipe muda. Nipe muda niombe. Inakubalika. Uende ukate na upige tu magoti useme Mungu. Na unajua wacha niwaambie ninyi wadada zangu. Elewa ya kwamba wewe ambao unaelewa unaenda kuolewa, chunga sana mtu ambaye anaenda kuoa. Kwa sababu huyu mtu utakaa naye mpaka kifo chako. Sasa wewe ukikimbia kimbia tu bure na kumbe hata si Mkristo. Unajua kuna watu wengine wanakuja wabatizwe wakae hapa wakitafuta nyinyi. Si uokovu, hapana.
Hapana.
Anawinda tu sasa naona akuja hapa abatizwe ili sasa akuja kuona kwamba ndugu ni Mkristo. Hapana. Alikuwa anatafuta wewe. Wewe pia lazima ustadi huyu ndugu. Yeye ni Mkristo, anajiendesha vizuri, ako sawa sawa ama namna gani? Na pia ndugu, pia ustadi dada. Si uone tu sura yake mzuri, huyu ni mweupe, naona watu watasema umepata vipi. Hapana. Si hivyo. Uone kama dada ni Mkristo, anapenda neno, kwa sababu utakapofika kwa boma ni vibaya uanze kusema nilioa pepo. Bwana. Sasa si wewe mwenyewe ulioa. Unaona? Inaleta shida. Mungu awabariki sana. Sorry. Hiyo haikuwa nini yangu.
Haina shida. Unaelewa?
Lakini anyway nimeingia. Okay, nilitaka kuleta tu mfano ya kuoa kwa kiroho na kwa Sasa katika hali ya kawaida unanena na msichana, basi naye akikubali, basi inafika wakati ambapo sasa unaenda kumchukua.
Wao kimwili.
Ndio umenena na yeye amekubali. Lakini kama angali kwao ni bibi yako sawa, lakini bado hujafanya nini? Hujamchukua. Sasa iko hivyo hata sisi pia. Kristo alikuja akafunua neno. Ilibidi anene nasi. Akatumia nabii akatuambia, bwana, hii jamani mzuri. Hii kijana ya Mungu ni sawa sawa bwana. Mchukue. Sasa unaangalia, unaangalia, haleluya. Praise God. Sasa wakati unakubali hivyo, unangoja jamaa mwenyewe afanye nini? Akuje. Unajua huyu hawezi kuoa wewe. Huyu alikwambia tu huyo jamaa amekuja kunena na wewe. Sasa hiyo ilikuwa ni neno. Son of man. Neno limefunuliwa.
Amen.
Sasa sisi tumejitayarisha. Sasa chenye tunangoja Bwana wetu mwenyewe. Na hii itarudi huko ichukue hii mwili na anashuka sasa.
Hallelujah.
Na ndio nakwambia kwamba ile dakika ya kukuja hiyo dakika ndio wewe na mimi hatujui. Lakini hii tulijua, alishika manguo Jackson, zilieleweka. Hata aliweka wanasayansi wakapiga picha. Si hiyo, hakusema akija tu watampiga picha, hapana, maandiko haikubali. Huyo atakapokuja, wale watakaokuwa wanaenda peke yao ndio watakuwa wanahusika. Lakini wengine hawatajua. Itakuwa siri na nimebaki siri. Praise God. Hey, hata najua kuna wapendwa waliuliza hiyo jambo ya siri. Mtapata iko kwa maandiko hapo wapendwa. Nitawapa. Nabii anasema hata bibi harusi mwenyewe ambaye anaenda hajui. Hajui. Hata nabii huyu nitakusomea na kwambia hakujua. Walimuuliza lini ndugu Branham, akasema sijui. Na akasema yule anasema anajua anakosea. Iko hapa. Na sasa ukisema unajua ni lini, tarehe ngapi, siku kile sisi tunajua. Tunajua ndio sababu tunajitayarisha. Tuna habari kwamba anafanya nini? Anakuja. Lakini hata mtu akikuuliza itakuwa mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi, tunajua kweli? Hiyo itakuwa tu abrupt. Sasa hiyo abruptness kwetu sisi haitakuwa abrupt. Kwa nini? Tumeambiwa tujitayarishe. Sasa unakaa on toes kila wakati. Yaani unakaa kila wakati unasema ama pengine atakuja leo. Kama hajakuja leo, ama kesho. Hujui atakuja saa ngapi, lakini una habari kwamba anakuja. Sasa wewe unangoja. Unajua, wacha niwaambie kitu. Kama Mungu angeweka tarehe na siku na dakika ya kukuja, na kuambia shetani angeleta madhara makubwa sana. Na hata isitoshe watu wangezembea bwana. Wamejua tu mwezi wa 12 ndio Yesu anakuja tarehe 5 hapa. Mtu atachafuka chafuka hapa, alafu ikifika wakati wote sasa anaanza kujikata kabisa. Sasa Mungu alijua. Alificha hiyo. Akasema kitu ile unafanya tu jitayarishe. Kwa sababu wewe ni bibi harusi wangu, nimekuibia siri. Jitayarishe, lakini siku ya kukuja siwezi kuambia. Praise God. Amina. That's right. Okay. So wacha tusonge kidogo. Ningependa turudi mahali ambapo tulianzia jana ama tulimalizia, halafu tuende. Nafikiri ilikuwa ni quote gani tulimalizia? Kwa wale ambao walikuwa wakiandika. Questions and answers. Aha, paragraph 4. Good. Wacha tusome hapa alafu gari lifyetuke liende sasa. Okay. Mlisema namaliza saa 12 na nusu? Ah, good. Sawa. Haha. Questions and answers. Paragraph ya 4. Anasema hivi. Oh. Alikuwa anasema na sasa tunakaribia ule muhuri wa mwisho usiku huu, Bwana akipenda, na ni muhuri wa kisiri sana sana sana, kwa sababu hata hautajiwi katika maandiko mahali popote. Hakuna mifano, hauna chochote cha kushikilia, hauna budi kuja moja kwa moja kutoka mbinguni. Sawa sawa. Huku alisema haikuandikwa hapa. Hapa anasema tena, naongeza, haijaandikwa hata mifano ya kitu tu ile tunajua iliguruma. Tosha hivyo. Mambo mengine hakuna. Yohana alijaribu, hapana. Na nataka nikwambie hata Yesu alipokuwa hapa duniani alizungumzia hii mihuri. Lakini yeye alipokuwa akizungumzia mihuri pia alinena tu 1 mpaka 6. Ya 7 hakuenda. Yohana wakati ambapo walikuwa wanampa ikifunuliwa, wakafunua 1 mpaka 6 ikiwa na mifano. Kufika kwa ya 7 kimya. Sasa kimya utasema ni kitu gani hapo? Hakuna. Wakati wetu sasa tunataka ndio tumefika. Sawa sawa. Amesema ya kwamba hiyo, na ametuambia wazi ya kwamba itatoka wapi? Usitarajie mtu hapa duniani akwambie ndugu, yule anasema ana hizi. Ninashuku sana. Kama nabii, wacha twende tu tuone kama nabii anasema alipewa. Kama alipewa atatuambia, na kama hapana, tusijaribu kucheza. Kuna ujumbe hapa nabii alikuwa anaonya kwa ujumbe wa The Unveiling of God, yani Kufunuliwa kwa Mungu. Alikuwa anasema Mungu alikuwa anaonya wale wa Israeli, mtu asijaribu kwenda ndani ya hiyo mwali wa moto. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Musa peke yake. Na yeyote aliyejaribu kuingia pale ilikuwa ni kifo. Hiyo ndio sababu unaona Dathan na Kora walipojaribu, nini ilitendeka? Walikufa. Mungu alishusha tu moto ikararua. Sasa usijaribu kuingia kwa hiyo nafasi, ujifanye nabii kuleta kitu ambacho nabii hajaleta. Utaleta shida. Utakufa. Na saa hizi haukufi moja kwa moja. Kuna watu wengi katika ujumbe wamekufa, ndugu zangu. Ndio sababu unaona mtu anaanza kufanya tu vitu. Wewe unaangalia ndugu ni nini inatendeka, mtu alikufa bwana. Sasa tujihadhari. Ndio nasema wapendwa, tuombea watumishi wa Mungu. Tuko kwa shida. Mungu awabariki sana. Okay, tusonge kwa hiyo questions and answers. Paragraph. Nafikiri acha nione kuna kitu hapa. Hiyo questions and answers, paragraph 55 mpaka 56. Alafu pia tutaruka twende 71 to 72. Unajua, wacha niwaambie wapendwa. Si tunataka tu nabii. Basi. Hakuna shida. Nataka kusikia huyu. Basi mambo iko mzuri. Questions and answers paragraph 55 na 56. Alafu tutaruka twende 71 na 72. Okay. Nitasoma hapa. Inasema sasa jana usiku nafikiri hakuna swali kabisa. Tulichukua kila moja ya hayo maswali na kuyaweka barabara kabisa chini ya ile mihuri. Ukisoma kwa hii muhuri wa sita, kwa wale wasomaji, enda utapitia hapo, utapata kuna mahali nabii alichukua maswali ambayo Yesu aliulizwa maswali tatu. Wanafunzi walipompeleka hapo milimani, wakimuuliza mwisho wa dunia itakuwaje na wakati wa kuja kwako na hii kanisa itabomolewa lini? Hiyo maswali tatu, wakati Yesu alianza kujibu, alikuwa anazungumza mihuri. Sasa kwa hiyo muhuri wa sita kuna mahali alijaribu akachukua kabisa akakoti kwa Mathayo 24 na Ufunuo 6, akijaribu kuweka na iliingiana kabisa. Ndio anasema hapa tuliingiza na ikaingiana barabara. Mungu awabariki sana. Okay. Anasema na mihuri ni kitabu chote kizima chenyewe. Unaamini jambo hilo daktari? Ndugu fulani asema naam. 56. Unaona kitu chote kizima kimefungamanishwa pamoja. Nasi tulichukua yale Yesu aliyosema hapa. Wao waliuliza maswali matatu. Unaona mambo haya yatakuwa lini? Ni nini dalili ya kuja kwako? Na ni nini mwisho wa dunia? Naye akaja moja kwa moja, nasi tuliyachukua kila moja chini ya huo, ila mmoja. Huo ulikuwa upi? Ule muhuri wa saba. Kwa nini? Mnaona haujulikani. Hiyo ni sawa. Kila mmoja wa hiyo ulikuja dhahiri kabisa. Nililinganisha kikamilifu kabisa kwenda mbele na kurudi nyuma. Praise God. Si wakati Yohana tu alikuwa anafunua mihuri ndio ilikuwa mara ya kwanza mihuri. Hii mihuri ilikuwa imenenwako na Yesu mwenyewe. Praise God. Okay. Alafu wacha tusonge tena hapa kidogo. Nisema 71 to 72. Kwa hiyo hiyo questions and answers tu 71 to 72. Anasema na basi inapofikia kwenye muhuri wa saba, Yesu alisimama papo hapo.
Hallelujah. Amen.
Yesu Mwokozi wetu. Hakunena. Wewe na mimi ni nani utanena? Tufuatilie vitu vizuri ndugu. Ndio sababu nilisema tusiangalie wapendwa, hata msiniangalie mimi. Brother, wacha niwaambie kama kuna kitu nimependa wapendwa hapa. Napenda sana mtu akiwa anatega sikio. Na kama kuna mahali imeepa na ni sawa. Hiyo ni sawa kabisa ndugu. Kwa sababu si vizuri umeze kitu ambayo hujui mpaka upate kwa maandiko hapa. Sasa ukimeza unajua uko na meza nabii wako. Ni sawa. Mungu awabariki sana. Aha. Alafu anasema akafungua muhuri wa sita kwa kusema mwezi utageuzwa kuwa damu na giza na kila kitu. Mambo haya yatatendeka. Tulikuja papa hapa na kufungua muhuri wa sita. Baada ya muhuri wa sita kufunguliwa, ndipo alirudi nyuma moja kwa moja kuonyesha jambo lile lile. Hakuguza hesabu. Praise God. 72. Haya basi, kukiweko na mahali patatu mbalimbali katika maandiko akipaambatanisha na ufunuo. Unaona? Angalia mahali ambapo Yesu alisema hivyo. Kuna mahali patatu ambapo pamekuwa hii mihuri ikinenwa juu yake, lakini wa saba haikuwa ikitajwa. Amesema mara ya kwanza ilikuwa ni Yesu akinena akijibu haya maswali. Aha. Mahali ambapo wakati yeye alipofungua kile kitabu palikuwa pamefichwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa hiyo ni wakati wa Yohana. Si Yohana alipofungua muhuri wa kwanza, farasi mweupe, farasi mwekundu, mweusi, wa kijivujivu. Ikaja ikaja hivyo mpaka sasa hii ingine ya tano si ilikuwa ni roho chini ya madhabahu. Alafu ya sita mwezi na nyota zika hiyo alitoa maelezo yake vizuri. Wapendwa, nataka niwaulize swali. Unajua kuna vitu vilikuwa vikitendeka na alikuwa akifanya vitu, lakini usipokuwa katika roho wa nabii hutafahamu kwa nini huyu nabii alihubiri mihuri sita kabla hajaenda kwa ya saba akaweka hapa maswali. Na hiyo maswali inauliza ati unauliza juu ya mihuri na hajamaliza. Mbona? Unajua ni kwa sababu gani alifanya hivyo? Si hatujui. Sasa tuchunge sana. Angehubiri basi yote amalize ndiye aambie watu wafanye nini? Waulize maswali. Lakini sasa amehubiri sita. Alafu hapa katikati anaweka si iko tu namna hiyo. Hii. Na anasema muulize maswali juu ya mihuri. Oh. Na watu wakauliza. Baadaye sasa ndiye analeta huo muhuri wa saba. Mungu awabariki sana. Sasa anasema mara ya kwanza ni Yesu alipokuwa akizungumza. Mara ya pili ni wakati Yohana alikuwa akifungua. Alafu mara ya tatu ni nini? Palikuwa pamefungwa tangu kuwekwa msingi. Halafu ufunuo wa siku hii hapa. Akipaweka moja kwa moja, akipafungamanisha mahali hapo patatu pamoja, na tatu ni ushuhuda. Huyu ni nabii anasema, my brother, not me. Bana, the prophet speaking that. 3 times ikiwa inazuiliwa. Sasa nitasema nini mimi? Mungu awabariki sana. Okay? Wacha sasa, hii ilikuwa nyuma. Sasa tunataka tuingie kwa muhuri wa saba wenyewe. Si alinene? Tuone alinena nini. Unajua tusijaribu tu kuingiza mambo yetu. Tuone yeye alinena nini. Kama kuna kitu alipewa atasema. Na kama hakuna, si atasema. Na yale atasema ndio sisi naye tunasema. Kwa sababu katika Nyakati saba anasema ya kwamba bibi harusi, anasema Roho Mtakatifu, nabii na bibi harusi wananena jambo lile lile. Huyu hawezi sema hivi, huyu aseme hivi. Hapana. Kama ni huduma tano tunanena kutoka kwa Mungu. Tukiambia hapo. Na nabii naye alitoa kwa Mungu. Kwa Mungu. Praise God. Okay, twende sasa muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza. Nilisema ya kwamba tutaenda tu polepole na haya mambo mpaka tuone ni kitu gani. Sababu hii kitu imesumbua sana. Muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza ukurasa wa I mean paragraph ya, yani aya ya 52 na 53. Alafu pia utaandika 77 mpaka 80. Hiyo muhuri tu wa saba. 77 mpaka 80. Alafu andika tena 177 mpaka 180. Mpaka 180. Sawa. Nitaongeza ingine baadaye. Tunaenda tu polepole. Sasa tumefika kwa muhuri wa saba ambao una maneno sasa, na hiyo muhuri ndio iko inatusumbua. Sasa tunataka tuone nabii anasema nini. Mungu awabariki sana. Okay. Aha. 55. Okay. Anasema hivi: Bwana alitujalia kuchukua maandiko matakatifu yale Yesu aliyosema yangetukia, nasi tungaliwezaje kupata jambo hilo? Na hapa anakuja na kufungua na kulileta vile vile kabisa mahubiri yake pale yakijibu jambo hilo, yanaeleza mambo jambo hilo barabara kabisa, sita kati ya hiyo mihuri, lakini yeye aliuacha wa saba. Unaona, niko ninasoma tu, nafikiri utasoma pia kwa hiyo. Mungu awabariki sana. Nabii alifanya kazi, alikuwa na hii sasa haikuwa yeye atafute bure. Malaika walikuwa wanampa wenye walijua hiyo mambo. Na ndio sababu alisema ya kwamba usijaribu kunena kitu kingine kasoro na tepe. Mungu awabariki sana. Aha. 53 inasema, halafu wakati mihuri ilipofunguliwa, Mungu, angalia hapa, yeye hata hakufunua mfano wowote wa ule wa saba. Bado anakataza Bwana yule nabii wako. Aha. Anasema mnaona, ni siri kabisa ya Mungu. Angalia sasa, tutasoma katika Biblia katika muhuri wa saba, huo unapatikana katika Ufunuo mlango wa 8. Mungu awabariki sana. Aha. Okay, twende 70 na nilikuwa nasema 70 what? 77 mpaka 80. Twende tu polepole ndugu zangu. 77 mpaka 80. Okay. Anasema sasa tuko tunasoma hapa, anachukua hiyo mlango wa 8 wa Ufunuo ili asome hiyo muhuri wa saba. Anasema sasa mlango wa 8 unaonyesha tu picha ya muhuri wa saba ambapo hakuna kitu kingine kilichofunuliwa. Ni picha tu, kimya. Sasa hakuna kitu hakijafunuliwa katika muhuri wa saba. Hauna uhusiano wowote na mlango wa saba wa Ufunuo. Kufunuliwa kwake kwa muhuri wa saba ni kimya kabisa. Na laiti ningalikuwa na wakati nitajaribu mahali pachache kuwaonyesha. Kuna mambo kanakuja atatuonyeshako tu kuhusu hiyo, lakini si kuweka wazi kila kitu. Na hiyo ambayo atatuonyesha wazi ndio tutabaki nayo. Hiyo ingine itabidi tuachane nayo wazi. Hata Kumbukumbu la Torati, maandiko ilisema ndugu yangu, na haiwezi anguka. Yaliyofunuliwa nafikiri ni 29:29. Yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, yani vizazi vyetu. Lakini yaliyo sirini ni ya Bwana Mungu wetu. Yaache. Kama wewe ni bibi harusi itakujia. Usipambane. My brother, mimi ni mgeni hapa. Nimekuja, wamenikaribisha, nimeketi hapa, si ndio? Na iko nyumba nyingine ya ndani huko.
Si ndio? Sasa mimi ni mgeni hapa na ninatakana nikae mahali ulinipa, nikule kila kitu ambacho unanipa hapa. Sasa si vizuri nikiona umetoka nje, mimi naenda kwa hiyo room yako pande hii. Wakati unatoka nje unaona mimi natoka pande hii. Wewe utasikia namna gani? Usiingie mahali hawajakwambia ingia. Ngoja utaingia kama wewe ulikuwa ni wa huko. Hakuna shida. Mungu awabariki sana. Aha. Okay. Wacha tuendelee hapa. Aha. Alafu anasema 78. Huko nyuma kote kutoka mwanzo huu wa saba ama muhuri huu wa saba umezungumziwa tangu mwanzo kabisa. Katika mwanzo huu wa saba mihuri hii ilisafiri moja kwa moja kwenda mbele. Oh, kumbe hata hii mihuri ndugu haianzi wakati wa Yesu. Aha. Okay. Mnakumbuka wakati ambapo wana wa Israeli walipovuka Jordan wakaingia katika nchi ya Kanaani, walipoenda kwa hiyo mji wa Jericho, mnakumbuka ilikuwaje ndio hiyo mji wa Jericho ukavunjika? Waliambiwa zunguka huo mji wa Jericho. Siku ya kwanza walizunguka mara ngapi? Mara moja. Biblia inasema mara moja. Siku ya pili mara moja. Siku ya tatu mara moja. Siku ya nne mara moja. Siku ya tano mara moja. Siku ya sita mara moja. Na siku ya saba ilikuwa inaonyesha nini? Mihuri. Nataka nikwambie dada ama ndugu, wewe kama ulitoka huko utarudi huko. Wewe usijali. Usijali. Mungu anajua. Wakati Mungu anakutanisha watoto wake ana sababu. Hata hii hali ndugu ninawahurumia sana kusema ukweli. Ile maisha mnaishi nawahurumia sana. Nasema Mungu jamani awalipe. Lakini hujui ni kwa sababu gani Mungu alifanya kitu hiki. Kulikuwa tuna sababu. Na Mungu anajua. Kuna wakati mwingine unapitia hali nzito, lakini anajua ni nini anafanya. Anasema dhahabu ili iwe dhahabu haichimbwi na kutumiwa bure. Wanachimba, wanaenda wanaweka kwa moto, wanachoma kabisa ili itoke iwe dhahabu ya kumetameta. Sasa hizi hali tunapitia ndugu, tuko tunatengenezwa. Tutaenda kwetu hivi karibuni. Praise God. Okay. Tunapoendelea nasema ya kwamba 79 inasema, okay, nafikiri hiyo ndio nilikuwa nimesoma. Anasema mihuri hii ilisafiri moja kwa moja kwenda mbele. Je, hamkuweza kukumbuka asubuhi ya leo nilipozungumza mambo haya? Basi angalieni usiku wa leo nikiyazungumza, nanyi mtaona inapofikia kwenye huo muhuri wa saba unakatika. Haiendelei. Aha. Ndugu Branham adata vidole. Okay, sawa. Naam. 80. Yesu Kristo katika kunena, yeye mwenyewe alinena habari za wakati wa mwisho, na wakati alipofikia alinena habari za mihuri yote sita. Amesema saba? Sita. Wakati alipofika kwenye wa saba alinyamaza. Na bibi yake anasema.
Ndio.
Aha. Haya basi, unaona ni jambo kuu sana. Wapendwa, tusicheze na hiyo kitu. Tusicheze na hiyo kitu. Hiyo kitu anyway ni kitu chako, lakini ngoja mpaka wakati watakwambia sasa haya. Mungu awabariki sana. Hata chakula, okay, nimesema kwa mfano kama ni mgeni. Hata kama njaa iko inanikula kabisa nimefika kwako. Mimi nasikia ladha dada anakaranga huko kijiko sana. Siwezi toka hapa na kusema imeiva dada. Yaani kwa jiko hapana. Sikuwa hivyo. Nitakaa huko tu niko nanusia na meza mate, lakini nimekaa tu hata le. Mungu awabariki sana. Sasa Mungu atatuletea kwa wakati wake. Haina shida wapendwa. Okay.
Sasa wacha twende, ilikuwa ni 177 mpaka 180. Okay. 177. Okay. Nabii anasema yeye alitaja mihuri sita kama tulivyoona, lakini si ule muhuri wa saba. Yeye hajasema jambo lolote hapa kuhusu muhuri wa saba hata mahali pamoja.
Amen.
Nabidi haka ukiingia kwa maandiko hapa hakuna ndugu.
Amina.
Hakuna.
Kweli.
Hakuna.
Ndio kweli.
Sasa utaenda wapi?
Amen.
Aha, wacha niendelee. Unaona? Mara moja kifungu cha 32, yani Mathayo 24 alikuwa anasema vile Yesu alikuwa anasema, kinageukia mifano na wakati wa kule kuitwa kwa wale Wayahudi walioteuliwa. Sasa angalia hapa, unaona? Naye atawatuma malaika pamoja na baragumu na kuwakusanya wateule toka pembe nne za mbinguni. Sasa anaanza. Unaona? 180. Unaona? Yeye hasemi neno juu ya muhuri wa saba hapa. Unaona? Alinena juu ya muhuri wa sita. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Ndio kweli.
Hapo kwa hiyo muhuri haka anazungumza na haka anakataza.
Amen.
Mungu awabariki sana. Okay, wacha tusonge tena kidogo. Tutaenda, nafikiri utakuja kuongeza ingine hapa. Ni paragraph 238 mpaka 240. 238 mpaka 240. 238 hadi 240. Alafu pia utaongeza, utaweka hapo 248 mpaka 249. Tunaongeza hivyo polepole tukienda tu. Mungu awabariki sana. Tunataka nabii aseme. Si namna hivyo? Okay. Anasema 238. Okay, inasema angalia kule kuvunjwa kwa muhuri huu kulikuwa ni kukuu sana hivi kwamba mbingu ilinyamazishwa na jambo hilo ikawa kimya kwa muda wa nusu saa. Sasa ni jambo kuu. Ni kitu gani ilinyamazishwa mbingu? Hakuna kitu kilichosongea kwa nusu saa. Sasa nusu saa huenda isiwe ndefu sana kama una wakati wa furaha sana, lakini katika wasiwasi wakati ya mauti na uzima ilionekana kama kipindi cha miaka 1000. Unaona vile nabii anajaribu
Amen.
Ndio anajaribu.
Lilikuwa ni jambo kuu sana. Yesu kamwe hakuutaja. Hakuna mwingine aliyeutaja. Ukija hapa hakuna mtu alitaja. Aha. Labda anasema Yohana hata Hakuweza kuandika habari zake. La, yeye alikatazwa kuandika hapa. Ndugu Branham anapiga Biblia yake. Unaona ndugu Branham pia alikuwa anaambia watu, anaambia alikatazwa kuandika wapi? Sasa wewe unaposema ziko hapa, you see una contradict nabii bwana. Hakuna. Hiyo bado ina Mungu. Na kuna mambo itafanya. Kuna mambo itafanya. Alafu anasema, unaona? Yeye hakuandika lakini huu umenyamaza. Sawa sawa. Ilikuwa mpaka tulikuwa tumeandika mpaka 240, 238 to 240. Okay, wacha tuende 248 mpaka 249. 248 mpaka 249. 248 mpaka 249. Sasa kuna kitu hapa nabii, kuna kitu haka napewa kuhusu huo muhuri. Na nataka mtege masikio sana vizuri.
Iko wazi.
Yes. Anasema na sasa kwa hakika kama ninavyosimama hapa kwenye jukwaa hili usiku wa leo, nilikuwa na ufunuo uliofunua. Uko katika sehemu tatu ambapo nitawaambia kwa msaada wa Mungu juu ya sehemu yake moja. Na halafu ninyi hebu na tuangalie jambo hilo kwanza. Huu hapa huo ufunuo kwanza, yale ninayotaka kuwaambia kwamba huo ni nini. Kinachotukia ni kwamba zile ngurumo saba ambazo alizisikia zikinguruma na akakatazwa kuandika, hizo ndiyo ile siri iliyo nyuma ya hizo ngurumo saba zinazonguruma mfululizo. Praise God. Sasa Mungu anaanza kumfunulia Branham, anasema unaona zile ngurumo za Ufunuo 10 ambazo Yohana alikatazwa kuandika, hiyo ndiyo inabeba siri ya huu muhuri. Hiyo ndio sababu wakati ilifunguliwa ilikuwa kimya. Kwa sababu gani? Hizo ngurumo ndizo zilikuwa zinabeba nini? Siri ya huu muhuri. Mungu awabariki sana. Sasa unajua wakati sisi tulikuwa tunasoma Biblia, ungesoma tu Ufunuo 10 ngurumo. Na hatukujua ya kwamba hiyo ndio muhuri wa saba. Nabii ndio alipewa hiyo habari kuconnect. Ndio sasa sisi tukajua. Mungu awabariki sana. Aha. Hebu na tuendelee tuone 49. Sasa kwa nini? Hebu na tudhibitishe jambo hilo. Kwa nini? Ni ile siri ambayo hakuna mtu ajuaye.
Amina. Hakuna baba.
Hakuna.
Kweli.
Hakuna ndugu.
Amen.
Itafika mahali hata Yesu alipokuwa duniani hakujua, alikataa.
Amen.
Sema sijui, hata malaika wa mbinguni hawajui. Lakini unaona hizo ngurumo za mihuri, malaika ndio walikuja nazo.
Bado bakasifu.
Lakini hii hawajui.
Hallelujah. Amen.
Hiyo hawakupewa kwa vyovyote vile. Zile za mihuri walipewa. Lakini hii
Amina.
Mungu awabariki sana. Alafu anasema Yohana alikatazwa kuandika juu yake, hata kuandika mfano wake. Kwa nini? Hii ndiyo sababu. Hakukuweko na shughuli zozote mbinguni ingetoa hiyo siri. Mnaona jambo hilo? Mungu awabariki sana. Ilikuwa kimya.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho nataka niwarudishe nyuma kidogo, alafu tupate tafsiri ya kimya. Sijui kama ninyi wasomaji mmepata tafsiri ya hii kimya. Nabii akisema kimya inamaanisha nini na ilikuwa ni nini inafanyika? Kwa sababu tunaambiwa ati hiyo ilipofunguliwa kulikuwa na kimya mbinguni muda wa nusu saa. Malaika hata wale wazee ambao na inama hawakuinama,
Amen.
Nyuma hapo kidogo kidogo tu, kwa hiyo the breach. The breach. The breach. Yaani pengo lililoko kati ya nyakati saba na sawa sawa. Nataka nikupe hiyo tafsiri ili ujue. Sasa tukienda tuko sure na kile tuko tunasema. Hakuna mambo ya kubahatisha.
Amina.
Yes. Sababu tunaambia hapa sasa hakuna haja ya kubahatisha. Okay. Hiyo pengo lililoko kati ya nyakati saba na mihuri saba, aya ya 109 na 110. 109 na 110. Alafu utaongeza, utaruka tu kidogo hapo, tuende mbele hapo kidogo. Aha. Nione hapa. Oh, sorry. Sorry kidogo. Nimesahau moja hapa nyuma. Ungeanza na 202. Anza na 202. Anza na 202. Alafu sasa ndio uruke uende kwa hiyo 109 na 110. Sawa. Sasa tuko tunatafuta
Nusu saa.
kimya.
Amen.
Na unajua hii ni nusu saa hii ya hii muhuri wa saba. Alipofungua ukawa kimya. Sasa tunataka tujua ni nini ilikuwa, nini inafanyika kwa hiyo kimya.
Hallelujah.
Okay. Wacha tusome hapa. Inasema 102. I mean 202. Ngojeni mpaka tutakapofikia kule ile saa moja, tuchukue hiyo nusu saa ambayo ni kimya. Ambayo ni madhabahu inafuka moshi, hakuna upatanisho tena, dhabihu imeondoka.
Amen.
Ni kiti cha hukumu. Wacha nirudie. Ngojeni mpaka tutakapofikia kule ile saa moja, tuchukue hiyo nusu saa ambayo ni kimya. Madhabahu inafuka moshi, hakuna upatanisho tena, dhabihu imeondoka, ni kiti cha hukumu, hakuna damu juu yake tena. Kwa maana mwanakondoo aliyefunikwa na damu ameondoka. Usingojee mpaka wakati huo. Mnakumbuka katika Agano la Kale, mradi tu ile damu ilikuwa katika kiti cha rehema, ilikuwa ni hukumu. Lakini mradi tu damu ilikuwa pale, kulikuweko na rehema. Lakini wakati mwana kondoo alipoondoka, ilikwisha. Huyu jamaa atakuwa ameondoka kwa kiti. Hapatanishi tena. Anaenda wapi? Atakuwa anaondoka, anaenda wapi? Sasa tuende kwa hiyo paragraph ya mbele ituambie alikuwa anaenda wapi. Aha. 209 na 210. Inasema, nilisema 100.
109.
Mnisamee ndugu zangu.
Sawa, acha tu.
Mnisamee. Tengeneza my brother. Oh, sorry. Nataka muwe capable hivyo.
Yes.
Si kumaanisha 202, 209 and 210.
Kisha rekebisha.
Asante. Mnisamee wapendwa. Asante. Unajua hapa vile tulivyo, shetani anajisikia mbaya. Yaani anaona sasa mimi nimewekwa wazi. Sababu lakini tutamaliza, hatutamwacha. Tulikabidhiwa na lazima aondoke aje watoto wa Mungu. Amen. Okay, wacha tusome. Inasema huo ndio wakati malaika huyu atakaposimama pale. Wewe ngoja mpaka tutakapofikia kwenye ile mihuri.
Na hapata kuwa na wakati baada ya haya. Hiyo kweli, hicho kimya cha nusu saa. Angalia jambo linalotukia katika kimya hicho cha nusu saa. Wakati huo muhuri wa saba, Jumapili ijayo usiku, Bwana akipenda. Siaka nani tujua hii muhuri? Hiyo kimya. Angalia ni nini itakuwa inatendeka.
Haleluya.
Aha. Okay. 210. Yeye anakuja. Yeye anafanya nini? Anakuja.
Amen.
Kwani kuchukua madai yake sasa. Hakuna, huwezi kusema hii inahusu kuhubiri hapa. Anakuja kuchukua.
Amen.
Sasa lo jamani, anakuja kutoa madai yake. Sasa yeye alikuwa amefanya kazi ya jamaa wa karibu, yaani kinsman redeemer. Alikuwa ameshuka akawa mtu akafa, alifanya kazi ya ukombozi ya jamaa wa karibu, lakini alikuwa bado hajatoa madai yake.
Amen.
Sasa anatokea jukwani kudai haki zake. Angalia kinachotukia. Lo jamani, ambayo yalimfanya auawe kwa kufanyika jamaa wa karibu wa mwanadamu, apate kufa mahali pake kumkomboa. Lakini yule mzee alisema kweli aliposema yeye kasema simba, kwa sababu yeye alikuwa mwanakondoo mpatanishi, mwanakondoo aliyeloa damu. Lakini sasa yeye anakuja kama simba akishuka kuja kuchukua bibi harusi, si mwanakondoo tena. Rehema imekwisha, my brother. Ile mercy seat, hiyo kiti cha rehema imekuwa hukumu. Wakati huo ndugu, hata ulie damu hakuna msamaha, imekwisha, imemalizika.
Kweli.
Siku zake za upatanisho zimekwisha.
Amina.
Sasa brother, hii kimya si mahubiri hapa. Hii kimya nabii ametuambia ni wakati anakuja kuchukua.
Amen.
Ndio sababu ni vizuri tuweke kila neno mahali pake.
Amina. Amina. Njoo kweli.
Na amesema wazi kwamba usingoje mpaka wakati huo. Okay, wacha tuendelee. Wacha tuongeze ongeza hiyo paragraph ya mbele, hata nilikuwa nimesahau. 211 inasema mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kutakaswa. Jambo hilo limefungwa. Lo ndugu, halafu nini? It is over. Itakuwa imekwisha, my brother. Muhuri wa saba ni wa kunyakua bibi harusi. Hiyo hatuhubiri. Wewe unahubiri kitu gani? Yeye mwenyewe anakuja na hiyo maneno. Kuna maneno atasema itafufua wale wandugu waliolala. Wewe unayajua? Ndugu Branham anayajua? Na hangemwambia. Hapana. Ilikuwa mpaka wakati wake ufike. Na hatujui ni lini. Na hiyo ni ukweli, my brother. Ujui.
Amina.
Hata mimi sijui, hata ndugu Branham hakujua. Walikuwa wanamuuliza lini, anasema sijui. Pengine mwaka kesho, pengine mwaka kesho, pengine leo, pengine asubuhi, lakini akawaambia kile tu natakana kufanya, ishi kana kwamba anakuja dakika inayofuata. Lakini endelea kufanya kazi kana kwamba anakuja miaka 10 inayokuja. Tunajua karibu anakuja, lakini tutaelimisha watoto wetu. Ninyi mkiwa shuleni, soma mali, soma, mlete mkate tukule. Yes, soma tu. Ndugu, kama una mpango wa kujenga nyumba, jenga. Ikitokea waachana na nyumba, utamwambia bwana, sasa nilikuwa najenga. Praise God. Nafikiri sasa tumepata tafsiri ya nini? Ya kimya. Na hiyo kimya ndio muhuri wa saba. Na hiyo muhuri wa saba, waacha tuko tunaenda, utaona inasema hiyo ndio ngurumo saba, na hiyo tayari tumepata. Sasa tutapata aseme hii muhuri wa saba ni kuja kwake.
Amina. Ah, kweli. Amen.
Akija ndiye atasema hiyo maneno.
Ndio kweli.
Awabariki sana. Okay, wacha turudi huko. Nilitaka tu niwape tafsiri. Oh, ili nilitaka tu move tukiwa hatuna wasiwasi. Tunajua chenye tuko tunazungumzia bwana. Hiyo ndio sababu unaona maswali ilikotokea. Si kutetemeka. Si kuwa na wasiwasi. Unajua kama una utajiri wote iko shida gani? Hakuna shida bwana. Hakuna shida. Unababaika kitu gani? Isitoshe kama itapatikana ni kasoro, yaani kutubu iko shida. Samehe. Na inakwisha brother. Just like that. Sawa sawa. Okay, wacha turudi huku mahali tulikuwa. Nafikiri tulikuwa tumemaliza hiyo ya 249. Sasa hebu tuangalie 255 na 256. Paragraph 200, yaani aya ya 255 mpaka 256. 255 mpaka 256. Oho. Muhuri wa saba huo tu. Tuko muhuri wa saba. Unajua hii nimerudi tu nyuma, unaona kuna kitu nilijaribu ilikuwa inanirudisha nyuma kidogo, ikasema ni vizuri tupate tafsiri ya hii kitu, tukienda hatuna wasiwasi. Sasa hiyo kwa muhuri wa saba huo, hiyo aya ya 255 mpaka 256. Alafu utaongeza 321 mpaka 326. Mpaka 326. Sasa wacha tuanze na hii 255. 255 wacha tuanze na hiyo. Aha. Anasema saba, nambari ya Mungu iliyo kamilifu.
Amen.
Sasa
Amen.
okay, ndugu Branham anapiga piga mimbara mara saba. Moja kwa moja tu mfululizo, ngurumo saba zililia mfululizo pamoja, kana kwamba zilikuwa zikiendeleza herufi za kitu fulani. Angalia, katika wakati huo Yohana alianza kuandika jambo hilo, yeye akasema usiandike hilo. Yesu hakunena habari zake.
Amen.
Yohana hakuweza kuandika.
Amen.
Malaika hawajui chochote kuhusu hilo. Ni nini? Ni kile kitu ambacho Yesu alisema, hata malaika wa mbinguni hawakujua kitu juu yake.
Amen.
Unaona? Unaona? Yeye hakujua yeye mwenyewe. Huyu ni nabii anakuoti yale Yesu alisema. Na wapendwa, mpaka tukubaliane na yale nabii anasema na pia maandiko inasema. Hakuna vile sisi tutarekebisha. Yeye mwenyewe akasema ni Mungu tu angejua jambo hilo. Okay. Acha tusonge kwa hiyo ambayo aliandika ya 200 321 mpaka 326. 321 mpaka 326. Okay. Aha. Inasema bado kidogo itakuwa wakati umekwisha. Mamilioni watapoteza maisha yao. Mamilioni watayapoteza ambao sasa wanaamini ya kwamba wameokolewa. Watahesabiwa kama chakula cha wakati wa atomiki. Tunaishi katika saa ya mwisho. Sawa sawa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wake kwa watu wake, ili kwamba wakutarajie kule kuonekana upesi kwa Kristo.
Amen.
Ni muda gani ndugu Branham? Labda miaka 20, Labda katika miaka 50, labda katika leo, sijui. Ameonyesha kwa mahali. Amesema siku, anasema labda hiyo miaka labda, na baadaye akasema nini? Sijui.
Amina.
Na mtu yeyote akisema wanajua, wanakosea. Huyu ni nabii anasema, sio mimi. Sasa wapendwa, Mungu atusaidie. Tuchunge step zetu tukienda. Wacha nabii awe mbele, sisi nyuma. Ukienda mbele ya wingu itakuwa shida. Hata unaona Wanaisraeli walipotembea. Hiyo safari ilikuwa tu karibu. Hata walikuwa wanaangalia kama hapo ng'ambo tu. Lakini sasa shida ilikuwa ni kwamba mpaka wingu ama nguzo ya moto iende kwanza. Ikisimama wanafika kando. Basi Musa anaangalia tu hiyo. Wakati inaanza mwendo, hata ikianza kurudi nyuma tena mahali walienda, wanaenda, hawezi kusema na sisi tunaenda huko. Walibaki tu nyuma ya hiyo. Na ndio nabii anatuambia hiyo nguzo ya moto tena imekuwa na nabii. Let us be very careful. Tuchunge wapendwa. Usiende mbele. Rudi nyuma. Kila alisema sema hiyo. Kila alisema sema hiyo. Utakuwa kwa nafasi nzuri. Labda anasema okay, anasema na mtu yeyote akisema wanajua wanakosea. Unaona, hawajui. Mungu peke yake anajua. Andiko hili.
Ndio kweli.
Itabaki, hakuna vile utaondoa hivyo.
Amina. Ni kweli.
Aha. Tunaendelea, ilikuwa mpaka
326.
26. Okay, sawa. Anasema sasa angalia. Nasema kweli. Mungu, ninasema kweli kwamba haya yamepambanuliwa kiroho kwangu mimi. Yamepambanuliwa na Roho Mtakatifu. Na kwa kila moja ya hayo limejitambulisha mahali pake katika Biblia. Muhuri wa saba imejiweka tu kwa siri hapo.
Ndio kweli.
Hizi mihuri zingine zimeleta mambo yake. Na anasema exactly iko sawa. Labda anasema sasa kwamba hii siri kubwa ambayo iko chini ya muhuri huu ni nini? Sijui.
Amina. Kweli.
Sijui. Ameongeza mara mbili.
Amina.
Kama unaweza soma hapo. Mara brother, tutasema nini? Nisingeweza kufahamu, nisingeweza kuitambua hiyo yale tu iliyosema, lakini najua ya kwamba ilikuwa ni hizo ngurumo saba zikifuatana mfululizo, kwamba ilikuwa ni hizo ngurumo saba zikifuatana mfululizo kutoa sauti zao moja baada ya nyingine, zikinguruma tu mara saba mbalimbali, nazo zilifunua jambo lingine nililoona. Halafu nilipoona jambo hilo, nilitafuta fasiri yake, ilipita pale, nami sikuelewa ni kitu gani. Hiyo ni kweli kabisa. Unaona, saa yake ingali bado haijafika, lakini inasongea kwenye duara ile, unaona, inakaribia. Kwa hiyo jambo mnalopaswa kufanya ni kukumbuka ya kwamba ninasema nanyi katika jina la Bwana, iweni tayari, kwa kuwa hamjui ni wakati gani jambo fulani laweza kutukia. Yaani alikuwa anaona, alijaribu kutaka kupata fasiri, lakini sasa akasema, jamani, chenye unafanya dada, chenye unafanya ndugu, saa hizi Usiruhusu hasira ikuingie. Usiruhusu uchukie dada yako ama ndugu yako. Unaweza ghadhibika hivyo na kumbe ndio dakika wanakuja kuchukua.
Chukia.
Okay. Naendelea kusema 24. Lakini okay, na hiyo nilikuwa nimemaliza. Sasa 325. Sasa jambo hilo litakapoingia kwenye kanda ambalo linaingia, hilo labda litawafanya maelfu ya rafiki zangu kuniacha.
Linaingia. Amina.
Maana wao, kwa nini wamuache? Maana wao watasema ya kwamba ndugu Branham unajaribu kujiweka na kujifanya mtumishi ama nabii ama kitu fulani mbele za Mungu. Hebu niwaambieni ndugu zangu, hilo ni kosa. Walikuwa wanataka waambie hizi ngurumo, lakini yeye amesema mimi sichapewa, na akasema mimi najua italeta shida. Huyu jamaa si nabii, si angepewa hivi vitu alete, mbona ameshindwa? Na hapa anasema wapendwa, chunga. Wacha tuendelee tuone anasema nini. Amesema hilo ni kosa. Ninawaambia tu jambo nililoona na yale niliyoambiwa. Na sasa wewe fanya lolote unalotaka kufanya. Unajua nabii alijua. Aliangalia tu nyuso za watu. Watu hata hapo tu Branham Tabernacle, nawaambia ukweli, hawakuelewa hizi mihuri. Alikuwa anaangalia tu, na ndio sababu aliona wewe basi kama unaona yale uniamini, wewe fanya chenye unataka, kwa sababu sasa hakuna vile nitakuzuia. Fanya kile unataka. Okay. Alafu anasema aha. Lolote fanya. Anasema sijui ni nani atakaye nini yale yatakayotukia, sijui. Ninajua tu ya kwamba hizo ngurumo saba zinashikilia ile siri. Yaani yeye kufahamu anajua hizo ngurumo saba ndio zinashikilia siri ya ule muhuri wa saba.
Amen.
Mbinguni, okay, mbingu zilikuwa kimya. Kila mtu anaelewa. Kusanyiko lasema amina. Huenda ikawa ni wakati umefika, huenda ikawa wakati umewadia sasa ambapo mtu huyu mkuu ambaye tunamtarajia kujitokeze jukwani anaweza kujitokeza jukwani. Mungu awabariki sana. Sasa unajua hapa ndiyo kuna ndugu mwingine alikuwa ananisomea anasema naona kuna mtu mpaka ajitokeze. Yaani unajua baada ya nabii hatupati mtu. Baada ya nabii yule mtu mkuu ambaye tunatakana tukutane na yeye ni huyu. Hakuna mtu hapa. Hakuna.
Ile ujanja wa shetani.
Ukiweka tu mtu mwingine aje badala ya nabii X. Yule mtu mkuu ambaye nabii anazungumzia ni huyu, kwa sababu yeye alikuja kukujulisha kwa huyu jamaa. Si yule malaika ile katika mto Ohio wakati nabii alikuwa akibatiza, aliposhuka tena mwenyewe akanena akasema, kama vile Yohana Mbatizaji alitangulia kuja kwa mara ya kwanza kwa Yesu, ujumbe wako utatangulia kuja kwa pili. Sasa ujumbe ambaye nabii alikuwa akifunua mihuri ilikuwa inatangulia kuja kwa pili. Kwa huyu. Chukua Biblia yako. Sasa baada ya ujumbe, ndugu, tunamtazamia yeye. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine bien aimé.
Hata mimi siwezi patikana hapa. Wewe upatikane hapa. Sisi tu ni kuchukua yale huyu ametupatia tusemezane. Mambo iwe sawa sawa. Bwana awabariki sana. Aha, wacha tuweke full stop pale. Naona muda umekaribia na najua kuna mambo mengine. Niliwaambia ya kwamba ndugu zangu, mimi niko tu hapa. Niko tu hapa. Tuende pole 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 pole. Kesho pia tuko tutakuja tuanzie hapo. Nafikiri tumekomea hiyo aya ya 326, sivyo? Sasa tukija tutaanzia hapo tukiongeza tukienda. Nataka tutatoka kwa hii kitabu tuingie kwa zile jumbe za mbele sasa. Alafu ianze kudhibitisha haya mambo. Tunataka tuwe very sure. Hatutaki mambo ya kupelekwa pelekwa hivi, no brother. Tunajua Bwana wetu. Aish. Mtu asikuje kutuhangaisha bwana. Tunajua Bwana wetu, nataka tuende nyumbani. Sasa brother, Mungu awabariki. Naamini ya kwamba wacha tufike hapo. Mungu akipenda tutaendelea kesho. Wacha tushukuru. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati huu wa jioni ambapo Baba tunakushukuru kwa vile umetupa muda huu, Mfalme Yesu Kristo, kwa kuweza Baba kujaribu kuangalia ndani ya neno lako. Mungu wetu mpendwa, najua tunaishi katika dunia ya shida, dunia ambaye kuhangaisha mno, lakini Mungu najua ya kwamba ungali hai. Wewe uliyekuwa pamoja na Branham ulisema ya kwamba hilo neno utalilinda,